Alafu mimi nina mke nyumbani. Hebu niambie, unasema utanipako laana nini? Sasa mke wangu nyumbani inakuwa kwaje?
Mwanzo nilikuwa nakupenda siku nyingi sana.
Impossible tena haiwezekani iko.
Madam Kalekwa, tumefanya utafiti wa kindani ndani zaidi kushirikiana na raia wenye moyo wa kushirikiana na serikali. Tumegundua unauza madawa ya kulevya, unajishirikisha kwenye vituo vigenge vya kusambaza madawa ya kulevya. Kweli kisheria bila shuruti, twende kituo cha polisi ukatoe maelezo vizuri.
Ndio.
Nani na kina nani mnashirikiana nao?
Kwa nini ndo Afande Kapipi?
Yes.
Na upo kituo cha kati pale.
Good, good here.
Yaani mimi Afande Kapipi nilikuwa natafuta hii nafasi ya kukutana na wewe ana kwa ana. Leo umekuja, imekuwa vizuri tukamilishe mambo yangu.
Swala kunifahamu safi. Lakini twende tisheria bila shuruti, twende kituo cha polisi ukaongee maelezo zaidi.
Jamani Afande Kipipi, Afande Kapipi, ngoja nikwambie. Mimi ujue mimi nakupenda toka zamani. Mimi nakupenda, navutiwa na wewe siku nyingi, yaani nakupenda kutoka moyoni.
Sawa kunipenda sijakataa kwa sababu mimi sinafanya kazi vizuri.
Sana sana sana.
Lazima unipende.
Sasa mimi nilikuwa naomba haya mazungumzo tuyazungumzie ndani. Kwani Afande Kipipi, wewe si mwanaume shupavu.
Nisikilize sasa. Mimi sitaki rushwa ya pesa yote kwa sababu ni kosa la jinai kupokea rushwa. Mimi nalipa mshahara na serikali.
Jamani. Najua. Na mimi hata sitaki kukupa rushwa ya pesa. Mimi nikupa rushwa ya pesa hivi wewe Afande Kipipi wewe unichukue mimi unipeleke huko? Wewe unafikiri mimi huko wananiweka ndani kweli? Eh? Wewe si mwanaume kamili wewe. Kwa nini usiutumie wanaume wako tukamaliza hili jambo? Alafu kuja kuzingatia mimi nakupenda wewe siku nyingi. Hebu njoo tumalizie ndani bwana.
Ngoja.
Kuna vitu vingine vinaisha.
Kalekwa. Ujue ulivyozunguka kidogo ndo nimekuelewa. Nimeelewa, kuna kitu nimeelewa. Kumbe maana yako ni hii. Hamna shida, tukamalizane tu. Serikali mnisamehe.
Ama kweli. Nimeona malaya, nimezungumka, nimeona malaya, wewe kiboko.